Najua tumekuja kujumuisha wale ambao wako na ulemavu, ndio tujue ya kwamba sisi ambao hatusikii ndio tumekuja kujifunza. Najua ni mara yetu ya kwanza, tunashukuru sana kwa kuwa mjue ya kwamba sisi pia tunaweza fanya jambo la muhimu. Kwa kuwa tumekuja hapa DIC tufundishwe namna ya kuishi na wengine, wale ambao wasiosikia, wale wasioona, kitengo ambao wale wako na ulemavu, ili wahisi kwamba wako katika familia, ndio wakuwe na maisha mzuri, ili Mungu pia akiwaona watazame, dunia mzima iwakubali. Hakuna ambaye anafaa kuachwa nyuma, sababu sisi ni kiumbe cha Mungu na tumeumbwa kiumbe moja. Najua tulikuja hapa tupata mafundisho na tuliitwa na HI na tunafurahi sana kuwaona wametupatia maandishi vizuri. Tulikuja hapo kuelimishwa kwa tukubali vile tulivyo, ndio siku zijazo tukiwa nafanya kazi tuwe watu ambao wanajitegemea kivyao.
Nataka niulize, mmemaliza miaka 2 mkisoma kuhusu person with disability. So after hiyo masomo ya miaka 2 mnapanga kufanya nini?
After hiyo miaka 2, tunapanga kufanya tusaidia wale wengine, tuwafundishe. Hatutaachia na hapo, tutaendelea kufundisha wengine, marafiki zetu kama wa Kenya, wa Kongo. Chenye nilisoma hapa lazima nieleze community pia, wao pia wajue, ikuwe spread in the community, ndio haki ya mwananchi mlemavu kama ni asiyosikia, asiyeona na wale ambayo wanatumia wheelchair, lazima tuwasaidie katika society yetu. Wenye wanatoka kule nchi ya Kongo. Tafadhali kama unaona mtu ambaye ni ako na ulemavu, tafadhali jaribu kuwasalimia kutumia ishara. Anza na basic kwa ujue sign language, ndio wakati unajumuika na wao ndio tukue familia moja. Yes. So sisi tunatumianga WhatsApp na kuna mahali ambazo kuna English, kuna language, kuna Kiswahili, lakini sisi binafsi huwa tunapenda kuongea na English. Ukiongea na wewe lazima usiniambie na Kiswahili, kwa sababu ukinitumia na Kiswahili tunakuwa na shida ya kuongea na wewe. Sasa hatuwezi elewa Kiswahili. Tafadhali ukitaka kuongea na mimi jaribu kurekebisha na Kizungu ndio tuelewane vizuri. Najua kama sisi wa Kongo naelewa lugha kidogo, najua karakta zenu, lakini kama mimi nikutana na wewe ukiongea hatutaelewana. Lazima tupate interpreter ambaye atakuja kunisaidia kutafsiri. So jaribu kutumia Kiswahili. Unajua Wakongo sana sana wanatumia Kiswahili. So ukinipatia na message na mimi sisikii, tangu utotoni wangu mimi sijaelewa Kiswahili. Hata shuleni tunafundishwa tu na English. So lazima uelewe, sisi nikikwambia tafadhali tumia Kizungu. Najua sisi kama Wakongo hamjaelewa namna tunavyoongea. Tafadhali usinipatie na Kiswahili, itakuwa tatizo kwangu. Sababu kama hakuna interpreter utafanya nini? So lazima tuongee na English.
Rero uyu munsi tukaba tugiye kuganira n'abasore b'Abanyamurenge bafite ubumuga bwo kutumva no kuvuga, abo dukunze kwita ikimeme. Mwaramutse neza, abandi mwiriwe neza bitewe n'aho muherereye. Ni Byamungu Etienne nk'uko bisanzwe kuri Mend Mind TV.
Tukaba turi mu mujyi wa Nairobi aho twakubitiye World Hotel, hoteli nziza y'inyenyeri zitanu, aho nsanze abasore benshi, abakobwa n'inkumi, abapapa n'abagore, amoko atandukanye. Rero uyu munsi tukaba tugiye kuganira n'abasore b'Abanyamurenge bafite ubumuga bwo kutumva no kuvuga, abo dukunze kwita ikimeme. Tunawasalimu nyote, amjambo. Tunataka kuongea na hawa watu. Even if unaona ni sign language, wanatumia Kiingereza, so hawajui Kiswahili, hata ni Wakongomani hawajui Kikongo, so wanaongea English. So tutaanza wakifanya introduction, watuambie majina yao, hata ikiwezekana kabila yao, ili wenye watafata MENDMIND TV wajue hawa mavijana ni wa nani, na watatuambia mahali wanaishi. So acha tuanze na huyo mwenye ako right.
Kwa majina naitwa Delphine. Hiyo ni sign name. Mimi niko na disability. Mimi natoka katika nchi ya Congo. Tuna represent people with disability inclusive pale Kitengela. Yes. Kwa majina naitwa Prince. Natoka Congo. Nakaa Kitengela. Najua tumekuja kujumuisha wale ambao wako na ulemavu, ndio tujue ya kwamba sisi ambao hatusikii ndio tumekuja kujifunza. Najua ni mara yetu ya kwanza, tunashukuru sana kwa kuwa mjue ya kwamba sisi pia tunaweza fanya jambo la muhimu, kwa kuwa tumekuja hapa DIC tufundishwe namna ya kuishi na wengine, wale ambao wasiosikia, wale wasioona, kitengo ambao wale wako na ulemavu, ili wahisi kwamba wako katika familia, ndio wakuwe na maisha mzuri, ili Mungu pia akiwaona watazame, dunia mzima iwakubali. Hakuna ambaye anafaa kuachwa nyuma, sababu sisi ni kiumbe cha Mungu na tumeumbwa kiumbe moja. Tunashukuru sana kwa kuwa umetukaribisha hapa, na ndugu umekuja kutufanyia mawaidha kidogo kidogo, fanya interview ndio tuelezee dunia mzima ya kwamba kama kuna interpreter, unajua itakuwa ngumu sana kuongea na nyinyi. Ndio sasa hii tunarahisisha mawasiliano kuwe rahisi sana. Ndio.
Okay, acha tuombe na interpreter na yeye ajiintroduce.
Kwa majina naitwa Walter. Saini yangu ni hivi. Mimi ni mkalimani kutoka Kenya. So mimi ndio nawasaidia kutafsiri ili wao pia waelewe, ndio tuharibu hii mambo ya language communication barrier. Ndio kila mtu ajue kwamba kuwa na mkalimani kati yao wanaelewa vizuri sana. Nashukuru.
Asanteni sana, ninawakaribisha kwa hii kikao. Tuongee muda mchache kwa juu tuko na watu wengi tutapokea. So nimewapata World Hotel. So nataka mniambie World Hotel saa hizi mlikuwa mkifanya nini? Nimeona mkipewa certificate. Hizo certificate mmepewa ni za nini?
Asante sana kwa hiyo swali. Najua tulikuja hapa tupata mafundisho na tuliitwa na HI na tunafurahi sana kuwaona wametupatia maandishi vizuri. Tulikuja hapo kuelimishwa kwa tukubali vile tulivyo. Ndio siku zijazo tukiwa nafanya kazi tuwe watu ambao wanajitegemea kivyao. Ndivyo tumesoma hapa katika hii waridi. Venye ndugu yangu amesoma, tumekuja tukapata certificate na hii certificate ni mzuri sana. Ina HI wametufundisha ya kwamba Utuelewe ya kwamba unajua huo wakati ambao hatukuwa tunapata masomo, hatukuwa tunajua maana ya watu walio na ulemavu. Sasa tumesoma kila aina ya ulemavu, ndio sasa ukajua kweli baada ya kusoma kwa miaka 2 ndio sasa tunaweza jua kila mahali tutapoenda, ndio tukikutana na marafiki zetu ambao ni wa Kongo, ambao wanafanana na sisi, wao pia wafundishe wengine waelewe kwamba kwa sababu wakati unaanza biashara unakuwa tax free.
Wow. Sasa Walter, nataka niwaulize hiyo masomo wamesoma ilikuwa muda wa kiwango gani?
Ilikuwa kwa miaka miwili, ndio.
Okay, kwa hiyo miaka miwili nataka niulize ni nini kitu ya muhimu mmetoa kwa hiyo masomo ya miaka miwili zenye zinahusikana na watu wako na ulemavu.
Kwa hiyo miaka 2 tuonyeshe dunia kwamba hii disability ikuwe unaware. Ndio kila mtu ambaye anaiona, we make sure hao wakituona, najua kuna aina ya disability ambayo haionekani, ndio wajue kwamba kila tuko na aina ya disability, ndio watu waelewe. Kitu moja ambayo nimesoma, tuondoe hii mambo ya janga la kusema ati hao ni wabaya ama namna gani. Ya pili, tukuwe na skills ambazo zinaweza tusaidia ili tu identify mahali walipo waendelee na maisha.
Kwa hiyo masomo mmesema mlikuwa wanajifunza mambo tofauti, lakini mmegusia sana sana kuhusu haki ya mtu mwenye ako na ulemavu. Ni nini sana sana mmesaidika ama ni haki gani mmejifunza kama watu wako na ulemavu? Unakuta sana sana kama ma caregivers ama ma neighbors wanakiuka haki za watu wenye wako na ulemavu. Ni kama gani na gani wenye watafata Mendmind TV ili wajifunze kutoka kwenu.
Asante kwa hiyo swali. Kitu nilijifunza hapo. So unajua kuna wale hawana sauti, kuna wale wanaelewa Kiswahili, English, lakini in sign language wakati mimi naongea naelewa haraka haraka. Hiyo ni kama tukitumia sign language na mimi pia sisikii, inanirahisisha sana kusikia kama mimi ni deaf. Nikikuona ukitafsiri nitaelewa vizuri sana. Unajua wakati unatembea, mtu akitembea mahali na aongee na wewe, hiyo unajua bila kuwa na interpreter, unajua hiyo anakiuka haki yako. Saa zingine anakutusi vibaya na majina mabaya, ndio usife moyo. Unajua lazima uwaelimishe kwamba mimi lazima tuongee pamoja tukiwa na tafsiri. Hiyo sasa ukifanya hivyo itanisaidia. Mimi pia nitakusaidia kwamba ndio ukiniona mahali nikitembea usifikirie sina ulemavu, lakini sisi wote ni kiumbe cha Mungu, ndio kila mtu atoe na hiyo mind kwamba sisi sio watu sio maana kwa familia.
Okay, tukikomesha hii maongezi yetu, nataka niulize, mmemaliza miaka 2 mkisoma kuhusu person with disability. So, after hiyo masomo ya miaka 2, mnapanga kufanya nini?
After hiyo miaka 2, chenye tunapanga kufanya, tusaidia wale wengine tuwafundishe. Hatutaachia na hapo, tutaendelea kufundisha wengine, marafiki zetu kama wa Kenya, wa Kongo. Chenye nilisoma hapa lazima nieleze community pia, wao pia wajue, ikuwe spread in the community, ndio haki ya mwananchi mlemavu kama ni asiyosikia, asiyeona na wale ambayo wanatumia wheelchair, lazima tuwasaidie katika society yetu. Hizo miaka 2 ambayo tumesoma, Unajua saa zingine wengine walikuja, wengine walikosa, wengine wakuwa busy. So kama mimi binafsi, unajua mimi nilisoma, baada ya hayo lazima tukuwe na community ambayo inaelewa person with disability. Yeah.
Ninawashukuru sana. Ya, kwa hiyo masomo mumesoma, mumeelimika na mumejua haki ya yenu na mmesema neno mzuri, mutaendelea kutetea watu wako na ulemavu. So ninashukuru kufanya maongezi na nyinyi na ninaomba watu wenye watafata MENDMIND TV ili kuheshimu watu wako na ulemavu na wajue kama mtu mwenye ako na ulemavu anaweza, ako na gift, ako na talent, anaweza fanya vitu mingi tena tofauti na ajikimu kimaisha. Asanteni sana.
So niko na kama hao wenye wanatoka kule nchi ya Kongo, tafadhali kama unaona mtu ambaye ni ako na ulemavu, tafadhali jaribu kuwasalimia kutumia ishara. Anza na basic kwa ujue sign language, ndio wakati unajumuika na wao ndio tukue familia moja. Yes. Asante.
Ya, reka tunabibutse ko aba bahungu ari abahungu b'Abanyamurenge. Ikindi kandi umuntu ushaka kubaganiriza wabandikira mu Cyongereza. Ubandikiye mu Giswahili cyangwa mu Kinyamurenge bashobora kutumva ibyo uvuze, ariko umuntu wese ubandikiye mu Cyongereza muraganira rwose. Nilikuwa nikiwaambia watu wenye wanataka kuongea na wao wanaweza test kwa English, ndo language wanajua. Ukiandika kwa Kiswahili ama kwa Kinyamulenge hamtaelewana. So mwenye anataka kuongea na hawa marafiki mabrathe wazuri sana, just andika message. Unaweza omba namba yao ya WhatsApp, utaongea nao 100% mtaelewana.
Yes. Asante. So sisi tunatumianga WhatsApp na kuna mahali ambazo kuna English, kuna language, kuna Kiswahili, lakini sisi binafsi huwa tunapenda kuongea na English. Ukiongea na wewe lazima usiniambie na Kiswahili, kwa sababu ukinitumia na Kiswahili tunakuwa na shida ya kuongea na wewe. Sasa hatuwezi elewa Kiswahili. Tafadhali ukitaka kuongea na mimi jaribu kurekebisha na Kizungu ndio tuelewane vizuri. Ndio. Na najua kama sisi wa Kongo naelewa lugha kidogo, najua karakta zenu, lakini kama mimi nikutana na wewe ukiongea hatutaelewana. Lazima tupate interpreter ambaye atakuja kunisaidia kutafsiri. So jaribu kutumia Kiswahili. Unajua Wakongo sana sana wanatumia Kiswahili. So ukinipatia na message na mimi sisikii, tangu utotoni wangu mimi sijaelewa Kiswahili. Hata shuleni tunafundishwa tu na English. So lazima uelewe, sisi nikikwambia tafadhali tumia Kizungu. Najua sisi kama Wakongo hamjaelewa namna tunavyoongea. Tafadhali usinipatie na Kiswahili, itakuwa tatizo kwangu. Sababu kama hakuna interpreter utafanya nini? So lazima tuongee na English ndio tuelewane vizuri. Yes, itakuwa rahisi sana kuongea. Najua hiyo ni culture yetu na lazima uheshimu. Na vile vile nyinyi pia mnaongea na Kiswahili, ndivyo sisi pia tunaheshimu Kiswahili yenu. So kama unaweza elewa Kiswahili, English, tafuta mwenye anaweza elewa Kiswahili, English vizuri. Asante sana kwa kutualika kwa hii TV, na sisi pia tunafurahi sana. So nataka ikue dunia mzima. Kama ni mara ya kwanza msishangae sana. Ni furaha kwetu kuwa na nyinyi ili tujumuike pamoja, tukue familia moja ili tuongee pamoja. Asante.
Asanteni sana. Aki twabasaba iki? Aba bantu tuzashira nimero zabo mu kiganiro, mujye mubaganiriza, bazi Icyongereza n'abana beza bakunda kuganira. Amahoro y'Imana abane namwe. Baraka ya Mungu iwe nanyi.